Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, amani na iwe kwako. Na kukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika, ambayo ni madhabahu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na masuala mbalimbali yahusuyo jamii, ndoa, familia na malezi. Mafundisho kupitia channel hii yatakusaidia kuimarisha afya yako ya akili, mwili na roho. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo. Neno la Mungu linasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Tunasoma haya katika Biblia kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari ule wa kwanza a. Karibu sana.
Matatizo ya afya ya akili yanasababishwa na mambo mengi ya kiroho na yasiyo ya kiroho. Kama matatizo ya afya ya akili yanasababishwa na mambo ya kiroho na yasiyo ya kiroho, maana yake ni kwamba jinsi ya kukabiliana na matatizo ya afya ya akili kuna njia za kijamii na kisaikolojia na kuna njia za kiroho. Sasa tuanze kuangalia kijamii na kisaikolojia. Ya kwanza, kutambua na kukubali tatizo. Kutambua na kukubali tatizo. Hatua ya kwanza, utambue kwamba una tatizo. Unajua, usipotambua kwamba una tatizo, ni vigumu kujinasua kwenye tatizo. Ili ujinasue kwenye tatizo, lazima kwanza utambue na ukubali kwamba una tatizo. Watu wanapokataa kukubali kukosea, watu wanapokataa kukubali makosa yao, upungufu wao, udhaifu wao, wanasababisha matatizo kwa watu wengine. Kwa cha kwanza ni kujitambua. Kwanza ujikubali. Kubali, usikomae na tatizo lako. Kubali hapa nimekosea. Kubali hapa nimemkosea. Kubali nina mazuri mengi, lakini kubali nina mapungufu haya. Hakuna binadamu ambaye ana mazuri tu akakosa mapungufu. Hakuna binadamu mwenye mapungufu akakosa mazuri. Kila mtu ana mazuri yake na mapungufu yake. Swala ni kitu gani kimezidi kingine? Je, ni mazuri au mabaya yako? Kwanza kubali tatizo. Jambo la pili, kijamii, tafuta msaada wa kitaalamu. Kama nilivyosema, waone wataalamu wa afya, madaktari wa magonjwa ya akili, hospitali zetu zipo. Waone wanasaikolojia, waone washauri counselors, wanasihi, waone watumishi wa kiroho, wachungaji waaminifu, wenye weledi. Sio kila mtu anaweza kukusaidia. Wengine wanaweza kuyafanya matatizo yako mtaji wa kiuchumi, kama wengi wanavyofanywa leo. Angalieni watu wenye weledi wa kweli, wenye dhamira ya kusaidia watu, sio wanaotaka kufanya biashara kupitia matatizo ya watu. Ya tatu, elimu. Ni muhimu kuelimishana. Ninapotoa mafundisho haya hapa, maana yake nawekeza knowledge kwako na wewe ukawekeze knowledge kwa watu wengine, kuanzia kwenye familia yako. Usidhani haya ni mambo yanakuhusu wewe tu, yanawahusu na watu wengine. Tupo kwa ajili ya kusaidiana. Elimu ni muhimu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jambo la nne, kujenga mawasiliano bora. Wasiliana na mwenzako, imarisheni mawasiliano yenu. Kama kuna tatizo lizungumzeni, mlimalize, mwasiliane vizuri, kwa sababu kukosekana kwa mawasiliano kunaleta matatizo mengi kwa watu, ikiwemo matatizo ya afya ya akili. La tano, kutoa msaada na kuungwa mkono. Unajua ni muhimu usifurahie matatizo ya watu wengine, bali ona kwamba Mungu amekuweka duniani kwa kusudi, na inawezekana kusudi alilokuweka Mungu hapa duniani uwasaidie watu wengine matatizo yao. Haupo kuumiza watu wengine, haupo kuwacheka watu wengine, haupo kufurahia matatizo ya watu wengine, upo kuwasaidia, na ukijua kwamba tatizo analopata huyu hata mimi naweza kulipata kesho. Jambo jingine, kushiriki katika tiba ya familia, family therapy. Family therapy. Tiba ya familia inaweza kusaidia wanafamilia kuelewa jinsi matatizo ya akili yanavyoathiri kila mmoja wao. Kwa hiyo wakajifunza njia bora ya kuwasiliana na kuimarisha mahusiano yao. Wewe ni baba, una nafasi kubwa ya kuhakikisha mke wako anakuwa na afya nzuri ya akili. Wewe ni mama, una wajibu. Wewe ni mke, una wajibu wa kuhakikisha mme wako siku zote anakuwa na akili nzuri. Una watoto, mna watoto, mna wajibu kuhakikisha watoto wenu wanakuwa na akili nzuri. Maisha ni kuleana, maisha sio kuumizana. Kuzingatia afya bora ya mwili, kula vizuri. Vijana wa leo, kula ugali wa dona na maharage sio ushamba. Ushamba ni wewe unaodharau vyakula hivyo. Epukeni kula chipsi kila siku, hasa ninyi wanaume. Asubuhi chips, mchana chips, mwanamume mzima chips ya zege, unajimaliza. Mazoezi ya kutosha. Tuwe na utaratibu wa kufanya mazoezi. Tuwe na utaratibu wa kupumzika. Tufanye kazi kwa bidii, lakini tutenge muda wa kupumzika. Ni muhimu. Mwili sio chuma. Mwili ni mwili wa nyama unaochoka. Ni muhimu kutenga muda kupumzika kwa ustawi wa afya zetu. Pata muda wa kulala vizuri. Watu wasiopata muda wa kulala vizuri wanatengeneza mazingira ya kupata changamoto ya afya ya akili. Wataalamu wa afya wanasema inashauriwa mwanadamu ambaye ni mtu mzima kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea, miaka 18 na kuendelea. Wataalamu wa afya wanashauri mtu huyu anatakiwa kulala usingizi, sio mang'amng'amu, kulala usingizi wa kutosha kati ya masaa 7 hadi 9. Sasa jiulize wewe unalala masaa mangapi hapa Dar es Salaam? Zaidi ya miaka 3 wanashauriwa watoto hao wapate muda wa kulala masaa yasiyopungua kati ya 9 hadi 12. Sasa wewe ni mzazi, watoto wako wanalala masaa mangapi? Kama watoto wako hawapati muda wa kulala vizuri, unawatengenezea mazingira ya changamoto ya afya ya akili. Kuvumiliana na kuwa na matumaini. Safari ya kupona kutokana na matatizo ya akili inaweza kuwa ndefu na yenye changamoto nyingi. Ni muhimu, wapendwa washarika, mfahamu maisha yanahitaji uvumilivu na kuamini kwamba hali inaweza kuboreshwa kwa matibabu na msaada sahihi. Narudia tena, matibabu na msaada sahihi, huduma sahihi, iwe ni ya kiroho au iwe ni ya vinginevyo.
Tafadhali usisahau kusubscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.